Mungu anakupenda.
Na Mungu akaweza kuwapenda.
Na tena tuko Bwana aliyomwandikia Yeremia.
Wakati Bwana mtumishi wake wakati walikuwa wakiandika nao wakaandikiwa watu wa Ndipo waondolewa kabisa watumwa ndio wala kuwahurumia wala kuwahurumia
Bwana Yesu na asifiwe. Na unaandikiwa watu ambao wanaitwa watu wana wa Israeli. Bwana Yesu na asifiwe. Na hii ni baada ya wana wa Israeli kumwasi Mungu na kuondoka katika njia za Bwana. Bwana Yesu na asifiwe.
wako katika wala kuwahurumia mpango
Naye Bwana akaangalia kando. Bwana asifiwe. Na wakawa watumwa katika chini ya ufalme wake Nebukadneza.
Bwana
Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu.
akamsaidia akageuza mfumo vizuri ili wapate wakati wakati huo, ndipo
Na wakaishi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 60 ndani ya utumwa. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Na neno la Bwana likasahaulika ndani yao.
akapata
Uhusiano wao na Mungu ukasahaulika.
wako wala hakukuwa gharama juu yao,
Bwana asifiwe. Na wao wakawa wakielewa ya kwamba hakuna msaada wowote wanaweza wakapata isipokuwa tu kutumikia utumwa.
akapata wakaishi huru.
Na maandiko inasema walikuwa ndani yao watu wakubwa, walikuwa waalimu, wasomi, makuhani na watu wengine wakubwa wakubwa wa dunia.
Nao ndipo nguvu zao. Wababeli
Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu.
vipande vya moto, sanamu zao
Haleluya, watu wa Mungu. Ndiposa Bwana akatokelezea mtumishi wake Yeremia
choma. Kwa hiyo na kama wewe taifa hawatakuweka wako,
kupitia ule waraka ama ule ufunuo ulioandikwa upelekewe hawa watu. Na Bwana
na kuchagua Bwana Mungu wako atakuchagua kuwa watu wake hadi mataifa.
akawa akimsihi sana mtumishi wake ya kwamba enenda kwa wale watu. Bwana Yesu na asifiwe.
Ya mataifa yote yaliyokuwako juu ya uso wa nchi.
Uwaambie ya kwamba wakakae chini na wasemezane wao kwa wao.
Bwana alipoona jinsi watu Mungu sababu ilikuwa juu ya mataifa yote, ilikuwa wakati kuliko watu wote, kwani ni kwa sababu Mungu aliwapenda na kwa sababu
Bwana Yesu na asifiwe. Yaani wawe na mipangilio ya kwamba wajenge nyumba. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Kujenga nyumba ni kuanza mambo mapya, yaani ni kuweka misingi, kuweka mitalatala katika maisha yao.
alipenda uwapo wake wao
Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Na hii tunaona ya kwamba inakuja wakati wana wa Israeli wameungua, wakati wana wa Israeli wamepita ndani ya kipindi ambacho sio kizuri.
wao kwa ya wa kabisa ya utumwa. Katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Ninataka kunena namna gani asubuhi ya leo, mpendo wa Mungu? Haijalishi pale Januari ulikuwa na mipango ya aina gani na ukafika mwezi wa 6, ile mipango bado ukiwa nayo, na ukashuhudia mwezi wa 10 na mipango yako haikutimia. Mchana huu wa leo kunaye sauti inayopita mahali hapa, kuna waraka umepita pahali hapa kupitia ufunuo wa Mungu, na ndiposa unafika sasa kwako. Bwana anasema ya kwamba kuanzia sasa hivi, haijalishi yale umepitia, haijalishi mapito yako, licha na kuwa umeteseka, licha na kuwa umepoteza, umeenda hasara, Bwana anasema ya kwamba anayo mipango iliyo njema, ya kwamba atakuwa na kuwazia mazuri wala sio mabaya, ya kukupatia tumaini siku zako za mwisho.
Katika jina
Hiyo ndio barua imewafikia wana wa Israeli, ambapo ikielekea miaka 70. Bwana asifiwe.
Biblia inasema
Anasema aenda uambie wana wa Israeli, utakapotimia muda wa miaka 70 nitawarejelea
Baba yetu apewe sifa.
na kuwapa matumaini siku zao za mwisho. Mpendo wa Mungu, siku ya leo nimekuja nikutie nguvu. Haijalishi umeona nini kuanzia Januari, haijalishi mwezi wa 6 ni nini limefanyika, nimekuja nikutie nguvu mchana huu wa leo, nikwambie kunaye Mungu aonaye kwa siri, kunaye Mungu ajuaye mipango yake, naye ndiye anasema ya kwamba niko na nia nzuri, wala sio kukuhukumu, niko na mipango nzuri, wala sio kukumaliza, ya kwamba wewe nitakupatia tumaini siku zako za mwisho, na utadumu milele na milele, ukifurahia na ukishangilia.
Tunaenda kwa
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Ya Babeli
Ni neno ambalo linakuanga likinifurahisha sana ndani ya moyo wangu, linakuanga nikirudia nikirudia nikirudia, hata kesho kutwa naweza rudia.
Yusufu na itakuwa ya ujibu kuliko
Bwana Yesu na asifiwe.
kwani Bwana Mungu wako
Hello.
Elewa kweli.
Mungu atatoa hiyo ardhi nawe utakuja wakati huo.
Tazama mwana wa Israeli mahali wametoka, wamekuwa kwa utumwa, na maandiko inasema ya kwamba hiyo miaka haikupungua 60, na Mungu alisema ya kwamba itakapotimia muda wangu wa miaka 70 nitawarejelea.
Na Uhusiano wowote, wala
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na amesema
Wakati Mungu ataondoa hiyo mataifa na kuleta tena itoke mbele yako, usilie tena.
wana wa Israeli wajenge nyumba waishi. Nyumba ni msingi, muue pale, mzae pale.
Mungu hataki ufanye kwa hiyo mataifa. Sifa.
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Ufanye uhusiano na Bwana Yesu apewe sifa.
Waendelee na kumiliki na muombee sana ule mji.
Wacha ufanye hawamini Mungu.
Hata ni mambo Bwana ametoa. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Ufanye uhusiano nao.
Haijalishi wameona nini, wameteswa kiasi gani, wamepoteza nini, Bwana anasema sasa nimefungua ukurasa mpya, muanze kuombea huu mji, muanze kujenga manyumba, mfungue na mashule, kwa maana kuna mahali kunazaliwa watu, lazima kuwe na kusomeshwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Muanze kupanda makanisa. Halo,
Wala
utakapotimia muda wangu wa miaka 70 nitashuka mahali pale, kwa maana niko na mawazo kwa akili yangu, ambapo ni mawazo inanihangaisha, inanikosesha amani, hata siwezi nikavumilia. Nikikumbuka wewe unateseka.
uhusiano katika hiyo mataifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Halo, Mungu amefika mpaka hizi ni haleluya, watu wa Mungu, hizi ni vitu zingine.
Usifanye uhusiano wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye uhusiano wowote na watu katika hiyo mwaka unaoingia. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Mungu akakuongoze. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu pale uumbaji, mwanzo Bwana asifiwe, kanisa mzima, kanisa mzima na dunia mzima, Bwana asifiwe.
Usifanye uhusiano na watu watu.
Ama nyinyi sio dunia mzima? Ikiwa Isaka, Bwana anaongea na Ibrahimu, anamwambia nitakubariki kupitia huyu mtoto wako mmoja. Uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni ama mchanga wa ufuo wa bahari, na huyu ataitwa mataifa. Halo, dunia mzima. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu ameenda. Hii mambo sasa unaona ikifanyika ni ile neno alifanya. Bwana asifiwe. Hii ni mambo ile Mungu mwenyewe alifanya. Hapa haufai kuongea lolote na huwezi ukazungumza lolote. Bwana asifiwe. Kwa maana ni mipango yake. Baraka zangu zitatiririka kwenu, mtajaza nyumba zote, nyumba zenu zitajaa mpaka na kwa majirani zitajaa. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Kwa hivyo tunaendelea na kumtukuza na yeye anaendelea na kututukuza. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Maandiko pale Yeremia 11 pia inaendelea na kusema, mimi ndimi Mungu, na niko na plani kuhusu maisha ya watu wangu. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu. Niko na mipango njema, wala sio mipango mbaya. Hawa watu wangu kuwapa tumaini siku zao za mwisho. Bwana Yesu na asifiwe, mpendo wa Mungu. Bwana anasema ya kwamba ako na tumaini, ako na mipango njema kuhusu familia yako. Bwana anasema ya kwamba ako na mipango njema kuhusu vile umepanga. Halo. Endelea tu Mungu. Utaona tu Mungu akitembea. Bwana asifiwe. Kama hautakuwa serious utasikia wengine wakisema, nimeona mkono wa Bwana, nimeona kichwa ya Bwana, nimeona jicho ya Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani watu watangawana, nimeona mguu, nimeona mkono, nimeona njia. Kwa maana Bwana hawezi kumuona wote mzima mzima, na ako vile alivyo na habadiliki. Bwana Yesu na asifiwe. Ikiwa ninaweza nyesha mvua misituni, ninaweza kunyesha mvua kwa milima, ninaweza kunyesha mvua tena baharini. Mimi ninayo Yesu ambayo ninawapangia ninyi kukuwapa matumaini mapya katika maisha ambayo mnaishi, katika ibada zenu. Nina mpango njema ambayo ni ya kuwainua ninyi ili muendelee na kunitukuza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Huyo ni Bwana ananena peke yake. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna uwezekano ukakutana na mtu akakuuliza ya kwamba mwaka mzima ndio huyu leo umerudi umenyeshewa na mvua na hakuna baraka zozote tunaona. Bwana Yesu na asifiwe. Mwambie baraka ni wewe, baraka ni mimi. Bwana asifiwe. Baraka ni wewe kwa Mungu. Halo. Naamini ya kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Bwana asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kwa hivyo before hiyo 2026, I don't know. Mungu ndiye anasema ya kwamba mimi niko, I have a plan, na sio ya kukumaliza, ni plani nzuri. Mungu atafanya kitu ambacho hukutarajia. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano Bwana atafanya kitu ambacho wewe mwenyewe haukutarajia ya kwamba kitafanyika. Wewe pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani ndugu? Huyo ndugu anaitwa nani? Ndugu Moffat. Na hili ni kuandikie kitu. Injili yangu ikiendelea utakuwa unatoa maji wapi? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ili tu kuonekane kuna kitu umefanya, ni lazima mbingu ithibitishe. Na ndiposa ninaendanga nikiambia watu wengi kila mahali. Mnaona huyu Yesu? Huyu Yesu wakati alikuja kuzaliwa hapa, akapitia yale alipitia mpaka siku ya kukamatwa asubuhi, asulubishwe pale kwa msalaba, mpaka afike mahali alie kilio cha uchungu, Eloi, Eloi, sabakthani, yaani Mungu umeniwachia nini? Hii ni kazi ya sekunde ngapi? Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kazi ya sekunde 2. Nimesimamisha kila kitu, atakayeamini ako sawa, mwenye hataamini, hata kama nitabaki na watu wawili, sina shida. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kuna kitu mbingu inatakanga sana, ushuhuda. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Yaani mbingu, Mungu anaona na hili kufanyike kitu ambacho dunia mzima hakijawahi fanyika. Ndiposa Yesu alilia miaka mingi na akateswa masaa kadha wa kadha. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kuna kitu inaitwa record. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Hii rekodi ni mbingu huwa inaangalia peke yake.
Yes.
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Hallelujah.
Ya kwamba anateswa kwa nini? Mbingu ikaona hana hatia. Bwana asifiwe. Hana makosa. Hicho kilio kinarekodiwa. Ni kwa nini? Ni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Kwa hivyo rekodi ilipotimia mahali ambapo Mungu anataka na akaelewa hii rekodi ambayo imewekwa na huyu mwana wangu, kuna kitu chochote duniani kinaweza kuiondoa. Mungu akaweka full stop. Bwana Yesu na asifiwe. Ndiposa leo hii kutoka ndani ya moyo wako ukisema nimemwamini Kristo Yesu, wokovu unapata bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu unapata bure. Na ikiwa ni madhabahu zilizopandwa kwenu, ikiwa ni Nebukadneza, yeye mwenyewe atasurrender. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen.
Hello. Bwana anasema ya kwamba niko na plani B. Ninajua umeenda hasara, ulitoa sacrifice, Uligharamika kwa mwili wako, uligharamika kwa fedha zako, na unaona mwaka unaisha. I have a new plan.
Plan. Amina.
Mimi kizungu yangu, Bwana asifiwe.
Sawa kabisa.
Hapa ingekuwa hatari ndugu yangu, sikufichi. Mimi hii sio raundi ya kwanza kufika hapa dunia.
Ndio. Amina.
Hivyo na mchungaji.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninaitwa Musyoka. Yaani mtu wa kurudi.
Basi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu aliyekuweko hajulikani alienda namna gani na amerudi. Hiyo jina inamaanisha hivyo. Bwana asifiwe mbona.
Amina.
But nilikuja na in condition. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii kizungu iliishia nikiwa standard 3 4. Mchungaji, nilikuwa hatari. Bwana asifiwe.
Amina.
Nilikuwa hatari, sikiza nikwambie hivyo. Nilikuwa ninaongea hata Kiswahili, ni shule ya ushago na watu hawakuwa wamelazimishwa waongee Kizungu, lakini nilikuwa hatari.
Ndio.
Lakini siku ile nilipokanyangwa saa 4 ikiele saa 4 na 35, nikienda kuamuka nikapata ni saa 10 na sijui niko wapi, ninapewa historia. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo kuna kitu ilifanyika ya kwamba huyu mtu tunamtaka mahali fulani, akiwa mzungu namna hii, akiwa msomi namna hii, huyu mtu hataenda mahali tunataka, na ikawa ni hivi hivi.
Akuje. Akuje.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Huyu mtu kuna kitu tunataka afanye pale kwa familia, na ni yeye. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amina.
Ninashangaa nikiwa na 33 years. Hiyo sasa Mungu anatokea ananiambia, unajua ya kwamba niko na mpango na wewe, na nikujua tangu utotoni mwako,
Ndio.
ile nyumba umetoka na nilipeana funguo pale. Na wale watu wakatupa funguo usiku. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa funguo zenu ziko na yule choka, na umeshakuwa mtu mzima, na sasa kuja utupe. Kavalishwa mavazi complete kijeshi, na nikaambiwa hata sio lazima utumie bunduki. Hapo nikaonyeshwa watu watatu, babu yangu, baba yangu na ango mwingine. Nikaambiwa hawa walitakikana waendee funguo, walienda walirudi wakiwa mauti. Mbadi wewe tumekuashua utaenda kuwini. Na nikatoka kwa dunia nikaenda. Bwana Yesu na asifiwe. Nilifika, joka alilia mbele, nikasikia amelia nyuma, amelia kushoto, amelia pande hii. Bwana Yesu na asifiwe. Anisaidie sana. Ile silaha niliyotumia ilikuwa inatoka hapa na ilikuwa nuru right ya ukali zaidi ya hii. Hii ndio ilipiga yule mnyama pa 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 mara tatu, mnyama chini. Yule joka alienda kuanguka kwa boma ya babu yangu pale nje, na nikatoa amri na sheria, nikasema na achomewe pale.
Amina.
Nilipochomoa mahali pale, ikawa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nikawa tukitembea na Mungu, na mbona masomo hii masomo ikakuwa namna hii.
Ndio.
Akanipatia sababu zake. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe ukiwa hivyo unatosha.
Amina.
Wewe yale unaweza ukafanya umeshinda wengi.
Amina.
Bwana asifiwe tena. Nami nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana mwenyewe ndiye anasema ya kwamba licha na kuwa umepita hali ngumu, licha na kuwa kuna mambo haijatimia, ako na mipango juu ya maisha yako, na mipango yake ikitimia, dunia hii na mchanga utakusikiliza na utakutii.
Amina.
Kuna neno nilisema hapa mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano mkawa familia ya watu wanne
Ndio.
na nyinyi wote mmeokoka.
Yes.
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen.
Na katika wale watu mmeokoka vile mmeokoka, ni mmoja tu peke yake ndiye amebeba madhabahu ile mchungaji ametufundisha mahali hapa. Na madhabahu haiwezekana ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima kupatikane mtu ataua madhabahu na apande madhabahu hata kama ni kwa mti juu.
Amina. Amina.
Katika hawa watu wanne wanafanya vizuri sana, lakini kuna mmoja amepitishwa training ya kipekee. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hata hawa wengine wanaweza mdharau. Kwa sababu gani? Huyu mbona ni mkali, tunaona ukali sana. Hata tukitembea karibu na yeye anasikani sisi. Sisi ametubebea hapa. Wanakosa kutambua huyu ndiye amebeba sisi. Huyu mbona maisha yake inakaa kama inachelewa, ama huyu hajasoma vizuri. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu. Huyo mtu ni hatari katika ulimwengu wa kiroho. Ingia mahali anachukua details zote na anajua senta iko mahali wapi. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama vile Elijah walimwambia sehemu hii yetu ni kulingana na vile tunatambua vizuri, lakini tumekuja kuelewa maji yake haifai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Elijah alienda mahali maji inatoka, akaua hapo mchanga wote dunia mzima ukapona. Nataka kumaanisha nini? Bwana anasema niko na mipango nzuri kukupatia tumaini siku zako za mwisho. Lazima utafakari sana. Na Mungu wetu ni wa kishua. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile mchungaji ametufundisha mahali hapa, nimekuwa nikiendelea na kupata ufunuo wa hali ya juu. Mungu ni nani na Mungu anakaa namna gani na Mungu anapenda nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Na mchungaji akatufundisha ya kwamba Mungu akiumba mbingu na nchi alikuwa anakaa uso kwenye uso wa vilindi za maji. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini sasa hivi hayuko huko. Amekuja akifundisha na nikapata ufunuo. Kuna wakati madhabahu ilikuwa inakaa kwa inajengwa tu duniani mahali popote. Lakini madhabahu ilikuja ikatolewa hapo, ikaingizwa ndani ya utu ya mwanadamu. Kuna watu nimekuwa nikitafuta nikiambia ya kwamba usitafute Mungu tafadhali. Bwana asifiwe. Usitafute Mungu mahali popote. Mungu ako ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu is you. Akitaka kubadilisha dunia anatumia wewe. Akitaka kutengeneza ndege ipae hapa juu anatumia juu.
Amen.
Akitaka mfalme aongoze kulingana na mapenzi yake anatumia wewe. Kwa hivyo Mungu ako ndani ya yours. Bwana asifiwe. Na kama anasema mchana wa leo niko na mipango nzuri kuhusu maisha yako, ni kwa nini unakaa namna hii? Na yeye anaona akiwa ndani yako ako na mipango inaweza ikabadilisha maisha yako. Piga makofi mazuri. Wacha kuona hizo vitu unaona. Wewe ona Mungu.
Amina.
Wacha kurudi na nyuma. Unaangalia watu ya familia yenu wanasemanga nini, waliishi namna gani. Wewe ona Mungu. Mchungaji akaendelea na kunitishia maisha. Hatari sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua ni vizuri ukienda katika safari uelewe vizuri. Akazungumza jambo kuanzia Jumapili, leo akairudia, nikawa nikitafakari. Mbinguni sio mahali ya kwenda kulala hivi. Bwana asifiwe. Anaitwa Bwana wa majeshi. Na ukishakuwa wake umekuwa jeshi. Kwa hivyo mwanajeshi ni kujiami.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Halo.
Halo.
Mtu ananielewa kweli?
Ndio.
Anaitwa Bwana wa majeshi. Na majeshi ni sisi.
Ndio.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanajeshi, kuna siku mwanajeshi amewahi kaa namna hii. No surrender, no surrender, no retreat. Unajua ni lazima tujue safari vile iko. Weka ukijua ya kwamba ako na plani. Na ukishapenya kwa hiyo plani hivi, dunia itakuwa inakuondokea.
Amina.
Nimefanya huduma sana kule kwa mijengo na nini whatever, huduma ya kisirani kisirani ya kutumwa mission. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali inafikanga shetani mwenyewe anakuongelesha. Anakuambia hata wewe ni hatari. Hata wewe sio mchache, mapigano tutapigana, lakini wewe ni hatari. Hebu enda huko uvuruge hao watu vile unaenda kuvuruga. Mimi nijue wale wabaki, uchukue wale utawachukua. Siku ingine mchungaji, niliingia kwa site saa 11 ukiwa huoni mlango hapo, na nikaanza nikaanza mlango mwingine hapo, vile ninaendelea inajigongesha ku ku ku, nashindwa hii ni upepo gani hapa, upepo hakuna, ku ku, naenda hivi nanyamaza, inatulia, nakuja hivi nanyamaza, naenda hivi nikianza ku ku, mpaka Mungu akaniongelesha, niambie endelea na kazi yako. Bwana asifiwe. Wacha madhabahu za watu kufanya kazi, wewe uko na yeye. Kumbe waliua pale sijui miezi 6, sijui nini, wakainua pale madhabahu, na mimi ninaona kanisa hapo. Mungu akanionyesha niko na mipango, endelea na mpango. Bwana asifiwe. Saa hii kanisa ile imevuka hata mwaka. Mungu kweli ni wa maajabu. Nilipata mapasta, nikapata madeacons, maapostol, maelders, wainjilisti na walimu wote, haikasonga namna hiyo. Sasa ni kanisa kwa kazi na kwa ofisi, so haiwezi kuanguka. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nakwambia maandiko hiyo verse 11 imeongea hiyo wazi yenye nimezungumza. Mungu anasema niko na plani nzuri kuhusu maisha yako, but kuna condition. Kwa microphone mchungaji, tuone huyu Mungu wetu hadanganyi na hawezi fanya kitu kabla hajakuuliza wewe.
Yes. Eh.
Hata akienda kumaliza Sodoma na Gomora amepitia kwa nani?
Wow.
Kwa Abrahamu. Akamwambia hiyo nchi naenda kumaliza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa pakakuwa na msemezano mahali pale. Je, ukipata watu kadha wa kadha wazuri unaweza maliza? Wakati kijiji fulani kilikuwa kimeangamia, ameendea Ezekieli akamzungusha, akamuuliza umeona nini? Ezekieli akasema ni mifupa mikavu. Akamrudia tena na swali, je, hii mifupa mikavu inaweza kuishi? Ezekieli akatumia hekima, akamwambia Bwana, mimi si yuko, wewe ndiwe unajua.
Yes. Jua.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima Mungu atafute sababu kwako.
Ndio.
Umeona kwa Abeli na Kaini, anakuja vizuri, anamuuliza ndugu yako ako wapi?
Yes. Yes.
Kaini anatoa jibu. Tuliona juzi alikuja kwa Adamu akamuuliza vizuri, wewe uko wapi?
Ndio.
Adamu akatoa jibu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano leo hii mimi ndio huwa ninakosea, sio Mungu.
Yeah.
Kuna Hekalu Mungu hako na mipango ya kunisaidia, na kulingana na vile ninatoa jibu, mimi ndiye ninakabiliana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mungu anakuuliza vizuri, je, mtu anaweza kukuwa na nyumba kama hii mkumi?
Ndio.
Wewe unasema labda utakuwa na majini. Bwana asifiwe kanisa. Mtu anaweza andikwa kazi kama hii, unasema huyo mtu lazima akuwe na mashetani. Unaona kile jibu umetoa. Bwana asifiwe. Samahani lakini haleluya, watu wa Mungu, tuangalie sana. Mungu amesema vizuri, nimeona mwaka mzima, na akasema ya kwamba utakapotimia muda wa miaka 70, mimi kuna mambo nitafanya kwa watu wangu. Naye kumeisha miezi 12 ndio inaenda kuisha. Anasema ako na mipango njema, ndani kuna conditions, kuna kitu unafaa ufanye. Bwana asifiwe. Mchungaji huyu, tusomee ile maandiko kuanzia 11 mpaka ukafika mahali anasema niko hapa.
Yes. Basi nasoma Yeremia mlango ni 29 mstari naanzia wa 11. Biblia inasema,
Tusikilize vizuri.
maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Amina.
Nanyi mtaniitia, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amina. Umesikia vizuri? Nanyi mtaenda na kuniomba, na sio kuomba peke yake.
Ndio.
Endelea, twende safari.
Nami nitawasikiliza.
Kuna wakati wake wa kusikiliza.
Ndio.
Sijui ni hii miezi 11 ama ni huu mwaka wa 2025.
Oh, yes. Yes.
But uelewe kitu moja, kuna wakati wa kusikiliza na kuna wakati wa kuangalia ya kwamba ni kana unamaanisha.
Ndio. Ndio.
Endelea.
Na maandiko yanasema, nanyi mtanitafuta na kuniona
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, tuendelee.
mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Amina.
Naendelea kusema, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana.
Piga makofi mazuri. Fikisha hapo mtumishi wa Mungu.
Asante.
Umesikia vizuri? Hako na mawazo mazuri juu ya maisha yetu, lakini kuna sheria. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Ndio.
No, utakapomuomba na kumtafuta, ndipo atakaposikilize, ndipo atakapoonekana.
No. Ndio. Yes. Yes.
Kumaanisha leo hii ukijitolea kumwomba Bwana, ukijitolea kumtafuta Bwana, hakuna nafasi ya kutusikiliza.
Yes.
Na ripoti ambayo utakuja nayo mahali hapa, utakuwa umesema nimeona mkono wa Bwana, utakuwa umesema nimeona njia ya Bwana, utakuwa ukisema nimesikia sauti ya Bwana.
Yes.
Basi kuna condition. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hapo ndio kuna ugumu tu peke yake, kufuata ile sheria, na hatujui atasikiliza kwa miezi gani ngapi.
Ndio.
Ninaomba mchana wa leo kuwe wakati wetu umefika.
Yes.
Haleluya watu.
Amina.
Na Mungu ni wa maajabu.
Yes.
Ameamua mchana wa leo hii injili isikilizwe mahali hapa peke yake, itembee hapa ndani, na kama kuna mtu mwingine anataka asaidiwe na hii injili, ninajua ya kwamba hako na uwezo wa kunyamazisha sauti ya mvua, na huyo mtu apokee hii injili ya kwamba yale yamepitia mateso yawe mazuri yawe mabaya, elewa ya kwamba hako na mpango mzuri.
Yes. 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 Amina. Amina.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amina.
Halo,
Hello.
watu wa Mungu,
Yes.
usichoke.
Ndio.
Kama hujaona hiyo kidole wanasemanga, kama hujaona hiyo mkono wanasemanga, kama hujasikia hiyo sauti, bado Mungu ako na tumaini nzuri, na sio bure, sio bure.
Yes. Yes. Ndio. Amina.
Tafadhali usianze kuangalia mambo na kupiga mahesabu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kwangu ni lini? Mimi nitabarikiwa ni lini? Mimi nitainuliwa lini? Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amina.
Hiyo maswali mpaka ikue ndani yako, ili Bwana apate kusikiliza na kutazama na haelewe vizuri. Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amina.
Sio bure. Siku zetu tutapewa tumaini, na sio lazima ikuwe ni mwisho.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hatutabaki kuwa vile. Ni sehemu, kuna uwezekano miezi hata sio miaka. Kuja uingie kwa kanisa uanze kuangalia mahali Yeremia anakaa, useme hata hapa siwezi fika. Watu 3,000 na labda niko huko, nimekaa huko mbele. Kushiriki utoke uende hata ukose kuonana na apostle.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huku mambo ni mambo itavuka mwaka ikiwa hatari sana. Huku kuna apostle. Apostle. Na yeye sio reverend.
Amina.
Alikuwa reverend wetu mzuri, na mwito wa Bwana ukashuka, kaongezewa mamlaka, kakuwa apostle.
Yeah. Ndio.
Kuna madikoni, kuna maofasia. Bwana asifiwe.
Amina.
Muombee sana Justus. Sauti ikakuja hivi, kuna competition ya watu wawili, huyu na huyu, ni nani atakaye kuwa ofasia?
Ndio.
Na ikakuwa nikaweka jina kulingana na vile ilivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hicho kitu mpaka mbinguni kiko sawa.
Ndio.
Kwa hivyo mambo hapa kulingana na vile kumekuja, ikiwa tarajia mambo ingine, sio ya huu mwaka na sio ya mwaka jana.
Amina. Ndio.
Hapa utakuja kupata mambo inaenda peke yake.
Ndio.
Bwana asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amina.
Prophetess. Kuanzia 2021 tulikuwa huko, akaangalia nyuma, akawaangalia, akauliza tu swali moja, we wanafunzi wangu huku nje, umesikia habari ya hii injili namna gani? Ai, watu wakamwambia, wewe wanasema ni kama Yeremia, ni kama Elija, hata Isaia ama manabii wengine wa zamani za kale. Yesu akawauliza, je, na nyinyi mnasema aje jamani? Petro, yule Petro akamwambia Bwana, wewe ndiwe Masihi mwana wa Mungu aliye hai, na hakuna mwingine.
Mkombozi wa ulimwengu mzima hapa duniani na juu mbinguni. Yesu akamwambia, nyama na damu na mifupa haziwezi zikakufunulia hii, isipokuwa Bwana Mungu Baba aliye juu mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe. Amosi 3:3 inauliza ya kwamba je, wawili wanaweza kupatikanaje kwa safari ikiwa hawaelewani? Ndiposa nimeleta hili swali hapa kwa nyumba ya Bwana. Umeona nini? Na kulingana na fununu nilikuwa ninajua utatoa nini, kwa sababu Yesu alimwambia Petro, juu yako mambo kama haya ninakuelewa kwa kabisa kabisa. Sio wewe unaongea, bali ni Bwana aliye juu mbinguni.
Yes.
Nami ninakuambia ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na ambapo hakuna nguvu yoyote ya kuzimu litakaloweza kulitingisha.
Yes. Yes. Kanisa. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hivyo Bwana Yesu alikuwa anajua huyu ameiva na prophetess na nimekuulizia.
Yes.
Kwa hivyo hakuna siku ingine uniambia ati tunaenda kuamua ama ninaona.
Ndio.
No. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa sasa limejengwa juu yako.
Amina.
Ukitetemeka hivi miguu hivi,
Ajue tu ni kanisa ndio hiyo.
wewe unajua Petro alikuja akatetemeka miguu. Aliangalia hivi akaona Mwokozi mahali amewekwa, akaepa.
Yes.
Akaenda kuota moto. Wakamwambia, hii kitu imekuingia kwa damu. Wewe na Yesu hakuna tofauti, vile uliambiwa ni hivyo. Akakana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninajua Bwana atatutia nguvu na tutazidi kuelewa.
Amina. Hallelujah.
Tutazama tu kwa maombi, tumtafute Bwana.
Amina. Yes.
Na tukimtafuta Bwana sio kwa leo na kesho na kesho kutwa. No. Hai Mungu ako na nafasi ya kuwasikiliza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na ukiangalia pale mbele anatajanga mambo makubwa makubwa. Kuna mtu aliniambia ya kwamba kwa nini Daudi, Zaburi 127, aliniuliza kwa nini huyu mfalme alisema hivyo? Kwa maana imesema ya kwamba Bwana asipojenga nyumba, waijengao wanakesha bure. Asipoweka ulinzi, wakeshao wakiweka ulinzi wanakesha kazi bure. Bwana Yesu na asifiwe. Mpendwa.
Hallelujah.
Jamaa alitaka kujua hii ni nyumba gani na ni kwa nini aseme hivyo, kwa sababu mfalme ni nyumba gani na anaweza kosa kuwa hana. Sasa ndiposa nilimwambia ya kwamba huyu mtu kwanza anaitwa mcha Mungu, na huyu mtu ako na ndugu zake Eliabu na wengine saba, ambapo walikuwa wanaishi pale nyumbani, na yeye alitumwa msituni. Kumbe kule msituni Mungu alikuwa na nia njema na yeye. Bwana asifiwe. Alikuwa na mipango hii yenye amesema saa hii, mipango nzuri na Daudi. Na ukitazama vizuri vizuri Samueli wakati anaingia katika ile nyumba ya Yese, familia ya Yese, kuhani Samueli, hakuna mtu hata mmoja alikuwa anajua ni nani atakuwa mfalme. Walianza shughuli zao immediately, na wakati mafuta inakosa kutoka, ndiposa kuhani anaambia Yese, hapana, kuna kitu hapa nyumba yako hakuna. Je, watoto wako wote wako hapa? Yese akasema, mimi hata nilikuwa nadhani huyu Eliabu kulingana na kifua chake na ndiye wa kwanza, nilikuwa nafikiria yeye ndiye atakuwa mfalme. Wote wako hapa isipokuwa tu kamoja kako msituni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kale kamoja ndiyo nyumba. Halo, kumbe kale kamoja ndiye mtu. Kaambiwa huyo ambaye kazi yake ni kulisha mbuzi kule msituni, ndiye hii nyumba, ndiye ufalme hapa, nyinyi sio kitu. Bwana asifiwe. Na aletwe.
Kwa hivyo Daudi, nitajaribu kuambia mtu fulani, Daudi alitafakari ya kwamba walikuja wamimine mafuta ya Mungu, mbali sikukuweko, nilikuwa msituni, ila hadi mafuta haikutoka mpaka nikafika mahali pale. Yaani Mungu akanitoa msituni akaniweka ikulu. Bwana asifiwe, mpendo wa Mungu.
Amina.
Haya ndiyo mambo Daudi alitafakari na akaelewa, Bwana asipojenga nyumba sisi wanadamu tutafanya kama kibinadamu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Nyumba ni misingi. Nyumba ni misingi. Na ndiposa tunaona Kristo Yesu wakati anakuja hapa duniani amekosa mahali ambapo pa kuzaliwa. Wanaulizwa, je, kuna chumba mjamzito anaweza kujifungulia hapa?
Eh.
Wanasema zimejaa wageni.
Zote ziko na wageni.
Wageni gani? Unajisi, mauti, ulevi.
Eh.
Wanasherehekea ulevi huko ndani, na huyu mwenye amekuja ndiye mwenye nyumba, ndiye nyumba.
Amina. Ah, ndio mwenyewe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo akapelekwa kwa ile holu la ng'ombe ili azaliwe mahali pale kukiwa hakuna nyumba.
Amina. Yes. Yes. Eh.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana ndiye nyumba.
Amina. Ndio.
Daudi alielewa kitu kama hiyo. Kama Mungu hakushuka na hii mafuta, mimi ningezalia msituni.
Yes. Yes. Ndio.
Kama Yesu hakushuka, na tunaona kabisa nyumba zenye tumejenga na gari shiti na ghorofa mzuri mzuri, zilisemekana hizo hafai.
Mhm.
Akapelekwa shida mahali shida iko. Bwana asifiwe.
Amina.
Mahali ambapo vile mchungaji wewe ulitufundisha, yule ambaye ataitwa masikini hatafika hapo.
Yes. Ah.
Hata wale wamama wa kusaidia watu kujifungua hawawezi ufike kiwango kama hiyo.
Yes. Ndio.
Watasema lete leso, simama pande hii, sijui hema itengenezwe mzuri, usipatikane pumbi.
Ndio. Mhm.
Sasa Yesu alisonga akaenda mahali shida inakuwa ni shida, mahali mwanadamu hawezi fika, hata watu watakataa, no, hiyo isifanyike, nitatoa mahali twende, niko na chumba.
Oh yes. Mm. Oh yes. Mm. Oh yes.
Yesu alienda hapa akajua kuna mtu atafika hapa, watu wakiwa wanaona safari itaanza hapa.
Up.
Akaenda
Yes.
akaingia futi 6, 6 by 4.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ambapo hapo ndio mwisho ya maisha ya mwanadamu. Na sasa wakidhani pale amefika mwisho, akatoka
Tena.
tena akaingia akakogagogea yule mkora, akamwambia umeona mambo vile imefanyika, lete lete funguo.
Yes. Ufunguo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lete funguo mara moja.
Amina.
Funguo zikaenda na Yesu akapaa juu angani,
Eh.
akakuwa hewa.
Yes.
Sasa ukimwamini yeye, hiyo hewa, Roho Mtakatifu, hiyo pumzi inaingia kwako.
Ndio.
Kama ulikuwa unaitwa mwana mlevi, utaitwa mwana Mkristo.
Amina.
Kama ulikuwa unaitwa mjane, utaitwa mtu wa bwana yako ni Kristo.
Eh. Amina.
Usiwahi tembea hii dunia ukisema hauna bwana.
Yes.
Niko na mwito, niko na mpako wa mafuta, na mimi sina bwana, siwezi kukufungua kanisa. Kitu kama hiyo wewe usiwahi sema. Bwana asifiwe tafadhali.
Amina.
Bwana si yako wa mabwana wote.
Ya kabisa.
Tutoe huu mwito kwa watu, tutembee kwa barabara.
Mhm. Mhm.
Vitu kama hizo usiwahi tuletea sheria.
Yes.
Ati sheria ya Musa inasema mwanamke hafai kusimama kwa madhabahu.
Mhm.
Halo, wanaokoka wa kazi gani?
Halo.
Wokovu na neema na hii kibali ni ya kazi gani?
Watumishi.
Jamani, situfanye kazi ya Mungu pasipo kujificha mahali.
Ndio.
Halo, ukiwa na mwito wa kuimba nyimbo, si nyimbo ni je?
Halo. Kabisa.
Halo,
Haleluya.
cha maana ni kuelewa ya kwamba licha na kuwa tumefika mahali tumefika, anayo mawazo anayotuwazia ya kwamba hatutabaki bure, hatutaitwa wana wa mayatima, Mbali tutaishi, kuna urejesho utakayofanyika katika maisha yetu.
Ndio. Yes.
Ndio.
Mtu anielewe kweli.
Hallelujah.
Na akasema ukimwonea haya na yeye atakuonea haya,
Ndio. Amina. Oh yes.
ukimuinua na yeye atakuinua.
Ndio.
Na Yesu akikuinua na kuambia ya kwamba kila kitu duniani mzima
Ndio.
itakutii.
Amina.
Mchungaji, naomba nifike pale.
Amina.
Robert ameenda amalize hii kazi.
Eh.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nawatakia mwaka mpya mzuri wa 2026, mwaka wa afya, mwaka wa baraka, na Mungu atatenda.
Amina. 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 Amina.
Tutaitwa vile tumeitwa huu mwaka.
Ndio.
Mungu amesema hako na mipango, na hiyo mipango.